Ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere upo tayari kupokea wageni. Eneo la nje la ukumbi huu, baadhi ya vibanda vya maonyesho vikiwa na teknolojia, mazao na kazi mbalimbali za wabunifu na wakulima, ikiwa ni sehemu ya vitu vinavyopamba kongamano la mifumo ya chakula barani Afrika.
Nchi 70 ndani ya Tanzania kwa ajili ya jukwaa maalum la barani Afrika kujadili mifumo ya chakula ambayo inajumuisha kilimo, mifugo na uvuvi. Kutakuwa na washiriki zaidi 3,000 kutoka katika maeneo hayo, ambapo kutakuwa kuna wakulima wadogo, wakati pamoja na wachini.
Kupitia huu mkutano, jamii itakuwa imehamasika na imeelewa umuhimu wa kutumia teknolojia bora za kuzalisha vyakula kuendana na mabadiliko ya hali ya nchi.
Matarajio yangu makubwa mimi ni kupata soko, kwa sababu nimeona kuna umati wa watu ni wengi na najua na wahitaji ni wengi. Lazima kwenye huu mkutano mimi nipate soko la dagaa.
Hoja ya utafiti wa vituo vya mbegu za GMO iliyozungumziwa na Waziri wa Kilimo juu ya ufanyaji utafiti imeibua tena wadau ambao wanaona hakuna haja ya tafiti bali kuwekeza kwenye mbegu zilizopo nchini.
Ni kama ni kutumia hizo rasilimali sehemu ambazo sio mahala mwafaka, kwa kuna kama zingeweza zikatumika sehemu nyingine muhimu ya kuboresha kilimo chetu na hatimaye tukapata tija kuliko kupambana na kufanya matafiti ya GMO.
Wanawake ni moja ya kundi ambalo linashiriki mkutano huo na wamekutana mapema kabla ya kwanza wakiwa na ajenda ya nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi.
Sometimes you find policies that have been formulated without thinking of the unique needs of women men who are in that For instance, you could have the government decide that they need to put a market so that women can access market.
Wakati mwingine unakuta sera zinatungwa bila kuangalia mahitaji ya wanawake walio katika mfumo wa kilimo na chakula. Kwa mfano, unaweza kuwa na uamuzi wa kujenga soko ili wanawake waweze kutumia soko hilo, lakini ujenzi wa soko hauzingatii uwepo wa wanawake wenye watoto. Mfano, watoto wanapokuwa katika mazingira ya soko wanaachwa na nani?
Yeah? But they don't consider that these women also have children, small children, And when they go to the market, who are they going to childcare facilities in the markets?
Hivyo swala la matunzo ya watoto ni muhimu wanapokuwa mazingira ya sokoni.
Mageuzi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kilimo ndiyo sababu ya Tanzania kuchaguliwa kuandaa mkutano huo. Mageuzi hayo ni kuongezeka kwa bajeti ya kilimo na kuanzishwa kwa mpango kabambe wa Building Better Tomorrow BBT unaolenga vijana kwenye sekta ya kilimo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.